Hongera sana, unafanya kazi kubwa kutengeneza watu mbalimbali, wanakuwa mastaa kupitia platform pia ya Watu Baki, lakini pia moja kati ya platform ambazo zimekuwa zikiendelea kutengeneza watu ambao wanatengeneza content ambazo hawezi kukereka. Ni somo ambalo mnawapatia wachekeshaji wenu kwamba kabla hawajaanza namna gani ya kuweza kutengeneza content zao zisiweze kuharibu pia jamii yetu, ama ni kwamba ni wao tu wanakuja na freestyle zao?
Hapana, tuna workshop ambayo mtu yeyote akisema anataka kuchekesha lazima ahudhurie. Kwa hiyo kwenye ile workshop tunauangalia ukuaji wa mtu kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo kuna watu ambao inawachukua mwezi, kuna mtu inamchukua mwaka, kuna mwingine inamchukua miaka miwili, mitatu. Kwa hiyo kupitia hizo program za workshop tunasaidia kupeana maarifa mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa.
Yeah.
Tunajaribu kukumbushana tamaduni zetu, sheria zetu, miongozo yetu ya nchi. Kwa hiyo mtu anapoweza kupanda kwenye jukwaa anachoenda kukifanya awe na uhakika nacho.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba anayepanda pale anajua nini anatakiwa kufanya, kwa sababu kuna mazoezi ya kutosha anayafanya, lakini pia tunahakikisha kwamba anachoenda kukiongea anauelewa nacho.
Korea.
Ya hii kuepusha mkanganyiko, kwa sababu Watanzania tuna tamaduni zetu. Kwa hiyo lazima tujue huyu mtu anazielewa na anaziwasilisha vipi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba kila mtu akisimama pale anasema na kitu ambacho kinaeleweka na kinapokelewa vizuri.